Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media utachako bora uja usogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra kufunguka na kuzungumza kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz kuonesha kwamba kama vile amechukia, na ifahamike kwamba kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz ambayo imepelekea kusababisha kumchukiza mamake mzazi ni kusema ya kwamba afuataye katika swala zima la kufunga ndoa kwenye familia yake ni yeye, kwa sababu dada yake tayari ameshafunga ndoa wiki zilizopita. Kwa hiyo next ni yeye na mwanamke ambaye atakayemuoa ni Zuchu bana. Ni kitu ambacho for sure kama vile kilimsurprise sana mama mzazi wa Diamondplatnumz, kwa sababu kitu ambacho yeye anatarajia ni kwamba Diamondplatnumz ni kukubali yeye kumuoa mwanamke wa hadhi yake ambaye tayari wameshamwandalia anayejulikana kwa jina la Sofia, ambapo alishazungumza hata dada wa Diamondplatnumz Esma Platnumz kwenye moja interview ambayo alikuwa amehojiwa juu ya hiki ambacho kinaendelea kumhusu Diamondplatnumz na Zuchu. Kitu ambacho alizungumza dada wa Diamondplatnumz Esma Platnumz ni kwamba Diamond amekanusha ofa ambayo walimuandalia, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotea na kueleza kwamba waliandaa mahali ili Diamondplatnumz aende kumuoa mwanamke wa hadhi yake, na ni mwanamke ambaye ana muonekano sana kiasi kwamba hata huyo Zuchu sidhani kama anaweza akaingia kwa mwanadada huyu bana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kilikuwa kimeonekana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz ni kukanusha bana, kusema kwamba hataweza kufunga ndoa na mwanadada huyo Sofia, mbadala wake atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, kwa sababu tayari dada yake ameshafunga ndoa na mwanaume ambaye anampenda, na yeye pia ni wakati sahihi sasa wa kufunga ndoa na mwanaume, naamini na mwanamke ambaye anampenda na wala si kupangiwa bana. Ndio maana bwana mkubwa Diamondplatnumz bana amefungua kusema kwamba sasa ni zamu yake na mwanamke ambaye atakaye kufunga naye ndoa ni mwanadada Zuchu bana. Kwa hiyo kauli hii kiukweli imekuwa ikimuumiza sana mama mzazi wa Diamondplatnumz, kwa sababu ni mtu ambaye anamchukia sana mwanadada Zuchu, na wengi wametamani kufahamu ya kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimchukia sana mwanadada Zuchu bila sababu yoyote ile. Lakini yeye mama mzazi wa Diamondplatnumz bana ana sababu yake kwa nini ambayo inasababisha kumpelekea kumchukia mwanadada Zuchu, kwa sababu tuliona Diamondplatnumz alikuwa na wanawake wengi sana ambao alikuwa nao, ikiwemo mwanadada Zari the Boss Lady, ikiwemo mwanadada Tanasha Donna, Wema Sepetu, na wadada wengine wengine kama kina Hamisa Mobetto na wengine ambao tusiwafahamu. Lakini mama mzazi wa Diamondplatnumz bana hatukuwahi kuona akiwa na mizozo nao wala mikwaruzano nao kama mwanadada Zuchu bana. Bana tokea bwana mkubwa Diamondplatnumz ajihusishe kimahusiano na mwanadada Zuchu, kiukweli mama yake amekuwa ni mtu ambaye kama vile haoneshi ushirikiano baina ya hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakishangaa na kusema kwamba huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamondplatnumz ana sababu zake bana, yeye ni mtu mzima na anajua nini ambacho kinafanya kupelekea yeye kumchukia mwanadada Zuchu. Lakini wengine wanasema kwamba Zuchu bana anachukiwa na mama mzazi wa Diamondplatnumz. Wamekuwa ni watu ambao wanagesi tu bila kufahamu, lakini wanabahatisha kusema kwamba kwa mujibu wa maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi, kinachopelekea kusababisha mama mzazi wa Diamondplatnumz kumchukia mwanadada Zuchu bana ni ushirikina ambao anaofanya yeye na mama yake ili kumloga Diamondplatnumz ili aendelee kumpenda mwanae bwana Diamondplatnumz. Na kiukweli huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond alizunguka bana kuelewa kwa nini mwanae amekuwa ni mtu ambaye anadata sana na mwanadada Zuchu kwa sababu ambazo hazina hata maana, kwa sababu Zuchu ni mfanyakazi wa Diamondplatnumz. Ni ngumu sana bosi kutoka na mfanyakazi wake bana, hii inakuwa kama dharau. Kwa hiyo aliona mama mzazi wa Diamondplatnumz kwenda labda kuchunguza nini ambacho kinapelekea kusababisha bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kuendelea kusalia kwa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo huenda ikawa labda aligundua mwanadada Zuchu tayari wameshamfunga bwana mkubwa Diamondplatnumz kishirikina yeye na mama yake, na ndio maana amekuwa akitengeneza sana chuki bwana. Kwa hiyo huenda ikawa labda hiyo ndio sababu ambayo inapelekea mwanamama amini mama Dangote bana kumchukia mwanadada Zuchu kwa sababu hii ambayo inaelezwa kwamba Diamondplatnumz amini analogwa na mwanadada Zuchu bana pamoja na mamake ili aendelee kumpenda, waendelee kuchuma maokoto bana. Ni tukio ambalo linaendelea kuwashangaza na kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz bana amechukizwa na kauli ambayo amezungumza Diamondplatnumz ya kwamba hana mwanamke ambaye atakaye kufunga naye ndoa zaidi ya mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kuibua hisia za watu wengi sana. Kwa hiki ambacho unakiona kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz na mama yake, unadhani kwamba endapo kama atafunga naye ndoa mwanadada Zuchu, nini ambacho kitatokea baina ya yeye na mama yake mzazi? Kwa sababu huenda ikawa labda ukawa na mtafaruku baina ya wawili hao, kwa sababu mama mzazi wa Diamond anaonyesha kwamba dhahiri kwamba hapendi sana bwana mkubwa Diamondplatnumz kuwa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz ataforce kumuoa Zuchu, unadhani ya kwamba kutakuwa na maelewano mazuri kweli baina ya Zuchu na mama mzazi wa Diamond Platnumz? Na je, nini ambacho kitaendelea baina ya mama mzazi wa Zuchu ambaye ni kivele wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu nao pia wamekuwa ni watu ambao wakiingia kwenye mzozo mkubwa sana. Unadhani ya kwamba penzi la Diamond Platnumz na Zuchu litaweza kudumu kweli kwa hiki ambacho kinaendelea baina ya wazazi wao? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mambo ambayo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo kusoma na trend hapa Bio Media. Kile ambacho tunaomba bana ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.